Bana fresh, niko poa, niko good.
Tunaona mmetoka kwenye mchezo wa fainali, inaonekana mmetoka kinyonge. Shida kubwa ni nini baada ya kupoteza kombe tu, lakini tunaona mmeanza malalamiko, ikiwa tu malalamiko yenu yanaonyesha yako wazi juu ya kocha.
Haina ubishi, ni vitu ambavyo viko wazi. Unajua mpira hauchezwi chumbani. Mpira unachezwa uwanjani, kila mmoja anashuhudia, na hata asopata muda wa kuja uwanjani atakaa kwenye runinga ataangalia, akikosa muda atakuja kuangalia hata marudio kwenye vipande vya clip, ataona kwamba mechi ilikuwaje na ilikuwa ya ushindani wa kiasi gani. Kwa hiyo binafsi tuliona timu yetu toka mechi yetu ya kwanza ya nusu finali dhidi ya Mashujaa Queens kutoka Kigoma, lakini performance ilikuwa ya kawaida. Tukaona ni mchezo wa kwanza na watu tuliocheza nao daraja tofauti na Simba Queens. Tukaangalia kwenye mchezo wa finali siku ya leo Jumapili hapa KMC Complex dhidi ya JKT Queens ambaye walikuwa mabingwa ngao ya jamii msimu uliopita dhidi ya watani zetu nyuma mwiko. Lakini msimu pia wamekuwa mabingwa dhidi yetu sisi. Tena ubingwa msimu huu wameuchukua kirahisi sana. Yaani mechi haikuwa na hadhi ya finali, mechi ilikuwa ya kawaida sana. Yaani walikuwa na uhakika tu muda ufike tukabidhiwe kombe letu. Na mechi ilikuwa haina ushindani, mechi ilikuwa haina ladha ya kufurahisha sababu mpira ulikuwa utembei kwenye pitch. Mpira ulikuwa wa minazi. Sasa mpira wa minazi sisi sio mfumo wetu. Sasa huyu kocha sijajua, wanasema sio amenitoa timu hisia vijana, si wapi. Huyu kocha hastahili kuwa Simba. Na kama sasa hivi wameamua wanahitaji makocha wazawa, basi wamchukue hata Amri Said Jack Stam aje pale wamkabidhi timu na Mgosi waiongoze timu kama wanahitaji wazawa. Lakini kwa huyu alomleta Simba Queens, huyu hastahili kuiongoza Simba Queens. Ni kocha ambaye hana maarifa, hana mbinu hata robo. Beki anajifunga. Kocha timu pinzani ambaye kapata matokeo, ambaye timu yake na goli la pili, anaita timu yake, anaipa mbinu ya kuongeza magoli. Wewe ambaye timu yako tayari imeshatoka mchezoni, baada ya kumuita kapteni na wachezaji wake ili uweze kuwapa morali na kurudi mchezoni, kwa sababu tayari washatoka mchezoni, umeshindwa, wamekutana tu wenyewe. Hii inamaanisha nini? Maana inamaanisha kwamba shida kubwa benchi la ufundi tuloliongeza msimu huu. Watakuja kumzalilisha tu Musa Mgosi. Lakini hakuna kocha pale. Yule kocha aloletwa, yule maandazi, hakuna kocha pale.
Lakini inaonekana mpinzani mliokutana naye kama mmekutana na kisiki kizito hivi, kwa sababu ametoka juzi tu kwenye mashindano ya ukanda wetu wa CECAFA huu, na yeye ndo anaenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kule ambayo inaenda kufanyika soon tu kule kaskazini mwa Afrika.
Hiyo ni sawa, lakini mimi binafsi mpinzani kweli ni mgumu, ni mpinzani ambaye mzuri, lakini ukizungumzia wapinzani wagumu lazima umzungumzie Simba Queens, kwa sababu Simba Queens alishawahi kushiriki haya mashindano zaidi ya mara mbili ya Champions League, na hii CECAFA pia ashawahi kuchukua zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo sio timu nyepesi na sio timu geni. Hata msimu uliopita umeona kabisa bingwa aliochukua kombe na alioshika nafasi ya pili, utofauti wao ulikuwa nini? Utofauti wao ulikuwa magoli tu. Kwa sababu gani? Maana yake tough battle lilikuwepo, lakini hao wenzetu tunawazungumzia walishika nafasi yao ya tatu kutokana na daraja lao, walishika nafasi ya tatu, ya nne, ndio uwezo wao, hawajawahi kuchukua kabisa huu ubingwa. Kwa maana yake sisi tuliokutana leo ndio ilikuwa na hadhi ya finali, lakini mechi haikuwa na hadhi ya finali. Walocheza nao nusu finali ndio ilionekana ilikuwa na hadhi ya finali, sababu walienda mpaka kwenye mikwaju ya penalty. Maana yake inamaanisha nini? Wao binafsi pia wana wachezaji wapya ambao wameongeza msimu huu, lakini pia benchi lao la ufundi lipo lile lile, lakini binafsi wameenda na falsafa kuheshimu wapinzani na walionyesha kandanda safi kwenye mchezo wa nusu finali. Kwa nini sisi tunaongeza wachezaji wapya, lakini na baadhi ya wachezaji wa msimu uliopita wapo na wengine wapo zaidi ya misimu mitatu tunao, wengine misimu minne tunao. Kwa nini wasionyeshe ushindani? Leo kitu kikubwa kilichotuangusha, benchi la ufundi limeshindwa kuwaamini wachezaji ambaye wenye confidence na wenye uwezo mkubwa kwenye Simba Queens. Na kwa hivyo mtu kama Densa anakaaje benchi? Yaani usimwamini Densa, unaniambia mchezaji mbaya, kiwango kimepotea. Maana bado ni mchezaji, uwezo wake uko makini na una ubora wa hali ya juu, lakini shida yetu kubwa binafsi kwamba kocha aliyoletwa hana uwezo wa kuifundisha Simba. Yaani kuwa na vyeti tu peke yake haimaanishi kwamba wewe utakuwa na uwezo wa kwenda kusimama kokote na ukaongoza timu. Timu nyingine zinahitaji watu ambaye wenye maarifa na wenye maamuzi magumu, lakini tumepata mtu mwenye maamuzi magumu. Lakini huyu maamuzi magumu hana. Kocha aliyopita at least kidogo alikuwa na unafuu, lakini pia naye alikuwa wa kawaida.
Lakini ni kocha anaonekana anatengeneza timu kwa sababu amepewa timu ikiwa imetoka kufanya usajili na tumeanza mashindano haya tayari ni mechi ya pili tu hii.
Sawa, kama umeona kwamba timu imeenda kufanya usajili na wewe ni kocha mpya, kwa nini usianze kuamini mabeki zako wale wazawa ambao waliipa timu mafanikio misimu hiyo kadhaa iliyopita? Leo unaenda kumweka benchi beki ambaye mwenye professional mkubwa kwenye pitch kwa muda wote ndani ya Simba Queens, anakaa benchi, unaenda kuamini wachezaji ambao ndio kwanza wamekuja, bado hawana fitness ya kutosha na bado hawana mazoeano na wachezaji wenzao ambao wapo kwenye Simba Queens kwa muda mrefu. Kwa hiyo shida kubwa halipo kwa wachezaji, shida kubwa ipo kwenye benchi la ufundi. Huyu kocha kama ataendelea kubaki na mifumo yake hii, timu yetu msimu huu haitoweza kufanya vizuri. Hiyo nafasi ya pili tushukuru kwamba tunaweza tukaipata.
Umeona mziki wa Yanga lakini.
Wao nimewaona, lakini wao binafsi wana mashangazi wengi. Wale mashangazi wale binafsi wapambane kwenda kupunguza vile Vile vitambi vile wabadilike, ndio wataweza kufanya vizuri, kwa sababu binafsi wao hawatuwashawishi. Wameanza vizuri kwenye ngao ya jamii pamoja wa kuchukua ubingwa, wameshika nafasi yao ya tatu, lakini binafsi huko tunapokwenda bado kuna mbio kubwa sana, na hao wenzetu ni wadhaifu sana kwenye mipango ya mbinu mpaka kwenda kuchukua ubingwa, na ndio maana mpaka leo hawajachukua ubingwa. Lakini sisi tunazungumzia zaidi ya mabingwa mara 4 mara 5 ambaye tunaamini kwamba sisi tuna level kubwa kwenye mashindano haya kuliko wao. Kwa mimi ninachokiamini binafsi, wao binafsi waendelee kujipanga, lakini sisi bila kuondoa huyu kocha hatuwezi kurudisha ile kombe kabatini, kwa sababu sisi ile kombe tumeshalizoea. Ili kombe si letu. Hao wenzetu kombe wakilipata watafanya sherehe wiki nzima, kwa sababu wao kombe hawajawahi kuchukua timu yao. Kwa hiyo sisi binafsi tushalizoea ili kombe, ndio maana tunapiga kelele kocha huyu hafai kuwepo kwenye Simba Queens. Aletwe kocha mwenye uwezo asimame ili aisaidie timu yetu ifike tunapopahitaji.
Shukrani sana.
Asante sana.